Watu wangu wa nguvu, how are you? Leo nimeingia nikiwa nimefurahia kabisa. Nataka tuongelelee hizi Gulf facts. Mazee, nimeona watu wanatandikwa na Waarabu, watu wamepasuliwa vichwa, watu wamechomwa mikono. Nimesema wacha tuongelelee. So in case you are watching, yeah, my network is not that stable, but Nico. So let me know where you are watching me from kwanza. I'm going to do a shout out for the first 30 people kawaida, ndio tunaanza show. I'm very happy because the embassy has intervened. Kenyan embassy in Riyadh has intervened for the case of Joyce Ndinda mwenye alikuwa anapigwa na hao madalala. They have booked for her an emergency appointment ya travel. Hiyo inaonyesha kuwa they have acted, and that is good news we have received from the office of the embassy in Saudi Arabia headquarters. They have tried their best and I want to thank the Lucky Mum family because of what you are doing. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. All the information I got from you, and naambia watu mimi I always protect my fans. Ukiniambia kitu sione iko kwa mikono mbaya, wewe unanipatia hiyo information na mimi nang'ang'ana nayo mwenyewe na hutajisikia mahali popote. So kuna watu nimeona wanapigwa sana. Inbox yangu imejaa vilio za watu wanasema, "Lucky Mum, nilienda kuweka chumvi wananipiga, chumvi ni mingi kwa chakula. Nikiweka kidogo wananipiga." Hebu tuelewane kwanza hii story ya kupika. Kuna wasichana watatu wananiambia hii story ya kupika ndio mtu anapigwa sana. Na najua tu vizuri sana hiyo contract imeandikwa housekeeping. La haijaandikwa cooking ama chef ama nini. Lakini nao Waarabu si ati wako wajinga. Mwarabu akikununua anasema unakuja kumfanyia housekeeping juu anajua wewe ni Mwafrika, hujui kupika vyakula vya Kiarabu. Lakini kwa vile hawezi sema anataka pia uende kumpikia, atasema anataka mtu wa housekeeping anamfanyia tu safi pekee hivyo hivyo. Okay, Jackie anasema niko job sasa, nita watch later. Okay, Jackie. Masiwanjika anasema great job. Shami Melissa anasema keep up the good work. Thank you. Kikete, I've received the love. So, wao si ati wako wajinga. Hii pesa watu wanalipwa 900 riyals ni ya housekeeping. Si pesa ya kupika. Si pesa ya kupika. Kama we ni wa kupika unafaa ulipwe 2K. Lakini sasa juu hawezi sema hivyo, anasema anataka tu mtu wa housekeeping. So umeenda kwa housekeeping, ameanza kukuonyesha jinsi ya kupika. Ukiweka chumvi mingi unapigwa. Ukiweka chumvi kidogo unapigwa. Maziwa ikimwagika unapigwa. Ukikatia vitunguu kwa sink unapigwa. Hata kama ni mtoto wake ataweka tu hizo vitunguu. Yaani vitu za kupika kupika imefanya watu wanapigwa sana. And I'm worried. So let's share these Gulf facts. Ule mtu mwenye hajaenda Gulf asikie. Naona kuna mtu anataka kuongea hapa. Nikikuongeza hapa ukisikia hakuna sauti usitoke. Kuna vile naitengeneza. Nimeona mwanadada anaitwa Francisca James anataka kuongea. So nikikuadd uongee, tujadiliane hii mambo ya Gulf facts watu waelewe. Juu nimeona watu wanapigwa, mtu anasema sasa nitafanya aje? Mimi sikuja hapa kupigwa, nilikuwa mingi anapigwa, ikiwa kidogo anapigwa. Akisahau kuweka maziwa kwa fridge anapigwa. Lakini pia saa zingine pia tujaribu kujikumbusha, hiyo ni kazi yako. Kama uko na maziwa imewekwa hapo hivyo, ilikuwa ichemke ipoe, uweke kwa fridge, weka kwa fridge. Wacheni kusema mpaka hiyo pia amekupigia hiyo. Ni wewe mwenyewe basi ukuwa careful. Kuna vitu zingine pia tunafaa tujikakamue tu. Unaona kama hii maziwa ni mimi nafaa kuiweka kwa fridge, weka kwa fridge. Elisha, hi. Na tena watu wenye walisikia tukifanya show na Lady Tosha alisema ukipika ndio unaweza kupata chakula ya kukula ushibe. Mwarabu hata kupikia ndio akupea chakula ya kutosha. Juu ataona ni kama umemwajiri. Lakini sometimes kuna vitu zingine pia unafaa ujiepushe. Mambo ya kupika pika snacks na utakula, hiyo nao unafaa kuepa. So hii mambo ya kupigwa unafaa kufanya nini? Umepigwa, unapigia ofisi, hakuna mtu anakushughulikia. Unajaribu kila mahali, hakuna mtu anakushughulikia. What are you supposed to do? I have shared the Gulf facts.
Nimeweka hiyo playlist. I decided to nisanye hizo videos zote za Gulf Facts, at least nikuje ni share na watu wangu hapa hivi kwa show, in case ukitaka kujua hizo Gulf Facts, in case umepigwa na boss unafaa kufanya nini, nini unafaa kufanya. I've shared the link already. Unafaa ufanye nini? Huyu boss anakupiga piga na hakuna kitu umemfanyia, na watu wengine wako kwa desert huko, mtu hata huwezi toroka. Unafaa kufanya nini? Ukubali uendelee kupigwa ama what are you supposed to do? Iki happen kama uko na umeongea na agent amekublock juu yeye alishakuuza na akapewa pesa yake, anataka kupoteza clients, unaweza nifikia hapa. Unaweza kuja kwa inbox yangu niambie yenyewe, Lucky Mum, boss wangu ananipiga kwa sababu ya hii na hii. Na kama sio kitu ya kudanganya, kama umepigwa lazima ukuwe na evidence. Ukikuja hapa kuniambia boss amekupiga glass kwa macho, lazima uniambie hiyo glass ilikupasua wapi. At least uwe na ka evidence. Usisemange tu ati unatuma audio anasema amenipiga, amenigonga chupa kichwa, amesijui amefanya nini, of which wewe unataka tu kuhurumiwa na una evidence. Sometimes evidence inasaidia, ndio mtu hata akiulizwa anasema do you know this lady, wewe ndio ulimpiga hapa, ona vile alimpiga. Unahakikisha umechukua evidence ikiwa fresh, sio saa zile umepona, maybe alikuchoma mkono umeshapona. Unaona hiyo it makes sense. Kama umepigwa saa zile hiyo kidonda ni fresh, chukua picha, sema yenyewe Lucky Mum, ona vile nimepigwa. Usi expect the Lucky Mum akuja kuwekea mambo kwa mtandao ya uongo na audio. Mimi I don't deal with audios kabisa. So hao mabosses, ukiona boss anakupiga piga, jaribu urekebishe zile vitu zenye unaona anaweza kupiga nazo. Ikiwa kama chumvi ni mingi, kama ni kidogo, ukiona kama ni ya kama ni chumvi italeta shida, umwambie akuja. Kazi yenye unafanya ndio inaleta shida. Jaribu kujikakamua, jaribu kujikakamua na uchange attitude. Attitude is everything. Kama unafanya kazi Gulf, watu wa Gulf wanaelewa. Ukiwa na attitude negative every time you see kila kitu ni negative, hakuna siku utaona maisha mazuri kwa hiyo nyumba. Kwa sababu kama unaona tu jana niongelesha hivi tena leo ameniongelesha, una pile up ubaya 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 kila siku kila siku, hautakuwa na morali ya kufanya kazi kwa hiyo nyumba. So every time ukikosewa kitu kidogo utakuwa unaona ni kama ni kubwa kubwa. Change attitude, change attitude. Kama unakula chakula vizuri unashiba na kazi ni mingi, ni wewe sasa unafaa ushibe uchape hiyo kazi mingi, na si ati lazima unafanya haraka haraka, unaweza kufanya kazi pole pole. Kuna watu wanasema mimi nitafanya haraka haraka nimalize nikae chini niende TikTok nifanye ABCD, na unapata bosi wako haendi job. So usimwonyeshe tu unaweza enda, kwa sababu hawezi kubali akuone kwa room umekaa na yeye amekaa, so atakuwa anakuongezea tu kazi. So kama kazi ni mingi, we fanya na slow motion tu ile yenye. Then nimeona kuna hiyo clip nilikuwa nimeweka, hata kama ni ya kitambo, I just wanted watu wa learn from there. Ukifanya kama Mwarabu anakupiga na unajua huyu ni mtu anakupiga kila wakati, usimwonyeshe unashika video, usimwonyeshe unashika video juu video mingi zimemaliza watu. Wewe weka video yako, ficha, yani ficha ile yenye haiwezi realize ulikuwa unashika video, kwa sababu utajua tu ile place yenye huwa anakupigianga. Kama anakuja kwa room yako kukupiga hapo, juu huyo msichana niliona alikuwa anapigiwa penye anapigia pasi, so penye ataweka simu yake bila kuonyeshana, kwa sababu yeye niliona kama anaendelea kumrekodi akiwa live hivi, so wanang'ang'ana na yeye. So afadhali ufiche kando, ndio uliona huyo mwanaume alimuomba hiyo simu achukue, lakini tayari ilikuwa live. So saa zingine pia simu itakuletea shida, kwa sababu sheria ya Saudi Arabia inasema usichukue mtu video na uweke kwa mtandao. Hiyo ni sheria yao na inakuanga na consequences zake. Ikiwa kama kuna mtu amekufanyia kitu, if you can record, and become patient, ungoje the right time ya kupeana hii video, it will be okay. Saa zingine watu tunaweza kuwa swayed na vitu zenye tunaona watu wengine wanafanya, unaona "Ah, si fulani, si laki mama alichukua hiyo video na alikuwa kwa hiyo nyumba." Sometimes ni kurisk. Sometimes ni kurisk, but if there is a way unaweza chukua hiyo video, uko na evidence ya kutosha, alikuwa anakupiga, alikufanyia, alikudhulumu kwa njia yoyote, unaweza pia nifikia na unipee tu. Sitaweka kwa mtandao ati iko hivi na hivi. Kitambo nikuje kuweka kitu kwa mtandao, lazima niwe nimefanya investigation vizuri na mwenyewe aniambie Lucky Mum uweke hii. Lakini kuna zingine hatuwezi, hatungojangi wenyewe watuambie. Tukiona ni kitu yenye inataka usaidizi wa haraka tunaweka, lakini kama ni kesi yako unaona tu huyu boss alikuja kama nimelala akaanza kuni, sio video tu na pic tu, ukiwatai wa kuona watakuua. Yeah, sio video peke yake, hata picha, hata picha, kwa sababu kuna msichana mwingine, she's my friend. Waiguru ni huyo boss wa nyumba na kuna watoto wa jirani. Sasa walikuwa wanapanda kaukuta fulani, wanakuja the other side. Sasa akaanza kuchukua video. Sasa vile ule mama aliwaona hao watoto, akaanza kuwaambia warudi na the same, watumie route yenye walitumia kuingia ndani. So ule msichana yeye ako za hivi, anachukua tu video vile Waiguru wake amejam. Sasa anachukua video vile amejam, anafukuza hao watoto. Ndio sasa wale watoto wenye wanafukuzwa wakamuona anachukua video huyo madam, ndio wakamwambia aona Shagala anachukua video. Ule mama alisahau wale watoto wenye alikuwa anafukuza, akaanza kuita vijana wake wakubwa, wakakuja alitaka afurahishe watu vile anachukua video. Ule kijana alikimbia akachukua ile video, akapata ameshachukua mama yake hivi, wakamwonyesha hivi. Alipigwa na hiyo simu ikapasuliwa hapo hapo. It's against the law ya Saudi Arabia kuchukua mwanamke picha na upost kwa mtandao ama you share it. So ule msichana alipigwa na hiyo simu yake ikapasuliwa, and the same day ndio alirudishwa kwa ofisi.